Ni mazuri mzee baba, hiyo ndio umeona tumesema Yanga kimataifa ndio ile pale. Tumechukua mziki tukawapa mzee baba wenyewe mwenyewe, tukawapa mziki. Tukaambia mziki gani mnaupenda? Mnapenda bongo flava, mnapenda hip hop, mnapenda kwaya, mnapenda singeli. Wenyewe prison wenyewe wakasema mnapenda singeli. Kaambia mpenda singeli. Sisi watoto wa mjini bwana tuwekea mnanda, tuwe pale mnanda. Ndio zile goli 4. Yaani zile goli 4 tunasadifu. Yaani sisi pale goli 4. Hizi prison hizi haja kwa bahati mbaya. Sisi tunamtaka Simba. Yaani madunduka hizo goli 4 tunamtaka. Msimu uliopita sio nusu finali. Msimu huu tunataka biashara yao ishe robo finali. Yaani tunawaambia hivi TFF, msipange ratiba au waza msipange ratiba. Yaani sisi na Yanga tukutane na Simba, si ndio? Tumalizane hiyo issue. Hatutaki mdomo wa nchi. Kama Tanzania hapo goli 2 amevua shati. Hajavua shati. Kuna mtoto jana amefunga goli 1, goli la offside, kavua shati kama nchi imepata uhuru bwana. Hayo mambo ya kitoto hatuwataki katika mpira nchi. Tunataka kusadifu katika mpira nchi, tulikati mkubwa tumeshamalizana pale, si ndio? Hii mechi imeshaisha brother. Mechi kubwa brother, tunakutana na Bamako. Si unanielewa? Na nyinyi waandishi mtusaidie. Kombe kubwa barani Afrika ile ambayo limeanzishwa ni kombe la shirikisho. Likaja baadaye kombe la mabingwa Afrika, baadaye ikaja kombe la washindi. Kwa kombe kubwa la shirikisho ambao tunacheza siku ya Jumatano. Tunataka nimwambie Bamako, Bamako unakuja hapa Lupaso, uwanja mkubwa. Kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresima. Watu wanafanya matendo ya huruma, si ndio? Sisi tutafanya matendo ya huruma. Tutakwenda pale kwa Mkapa. Tutakubinya hivi. Hao viongozi wa dini wasifahamu na watu wasifahamu. Tutakubinya hivi. Baada ya kukubinya, tushapea wenzako 5 7, si ndio? Baadaye tunawaambia sasa balozi wako, huu mzigo tunasafirisha au tunazika hapa? Wenyewe mtaamua. Hatutaki mechi viongozi wa dini muingilie, mseme siku na Kwaresima, siku na nini. Hatutaki hayo mambo. Tunataka tumshughulikie, tuweke historia katika nchi hii kwa timu ya kwanza ambayo katika mashindano hayo imechukua pointi nyingi katika uwanja wa Mkapa ni Yanga. Timu ambayo katika hatua makundi inafunga katika uwanja ni Mkapa, ni Yanga. Tunataka tufanye historia. Na historia hii ambayo tunataka tufanye, tunataka kuchukua pointi 9 pale. Kilazima, yani pale. Yani utake usitake, pale kwa Mkapa pointi 9 unaziacha. Si unaelewa? Yani utake usitake. So kama sasa kwa Mkapa utoke unakuja pale unapiga goli 3, si goli ngapi brother? Si unanielewa? Nyinyi waandishi, mtusaidie jambo lingine. Mwaka 98. Nyote mmezaliwa 98, sio? Yanga anapocheza pale na Raja shamba la bibi, Yanga itoka 3-3. Si mnanielewa? Mwaka 98 Yanga acheza na Raja pale 3-3 mwaka 98. Kipindi hicho bahati mbaya Ahmed Ally alikuwa kijijini achunga ng'ombe ajaja mjini. Nyie waandishi msaidie. Kwa mwaka 98 Yanga anapocheza na Raja ni 3-3. Madunduka anapocheza pale mwaka 2023 kapigwa miguu ya bajaji. Huo ndio ukweli. Nyie msipoteshe jamii. Kwa ukaambia hivyo. Wakienda kula wakipigwa 10 shauri ya wao 9 shauri ya. Lakini mwaka 98 Yanga na Raja pale shamba la bibi ni 3. Blaza, wao tunafahamu katika makundi ya kabingwa. Al Hilal ya Sudan, si ndio? Si wapo kundi gani? Kundi B, si ndio? Wako nafasi ya ngapi? Ya pili. Wa kwanza Mamelodi, wa pili Al Hilal, wa tatu National Al, ya nne Cotton, si ndio hivyo? Tafsiri yake ni nini? Al Hilal amemtoa Yanga, si ndio hivyo? Kwa tafsiri yake kama Yanga ingekuwa na kombe dogo ya kabingwa, angekuwa nafasi ya ngapi? Ya pili, ya nani? Ya Al Hilal. Tafsiri yake ndio hiyo. Kwa maana yake kwa nafasi ya pili, kwa nafasi ya pili. Kwa hata hawa CAF ambao wapanga katika poti na nafasi ya tatu. Yaani nafasi ya tatu wanatakiwa waenjoy kwa sababu ndio nafasi yao. Yaani CAF wakupanga bahati mbaya nafasi ya tatu. Na nyie waandishi waambieni, wakifuzu wakienda robo finali kwa timu ile tutapata maafa brother. Tutapata goli 10. Yaani Mungu anafahamu na mimi kabisa, Mungu wangu ni mkuu na Mungu wangu namuomba kila siku. Mungu wangu sio mnafiki. Brother, timu ile haiendi robo finali. Kaka, timu ile sawa dogo akina Baleke, akina Boko. Haiwezi kwenda robo finali. Utamfunga nani bani Afrika? Kama Raja anakuja hapa kwako kwa miguu ya bajaji, unamfunga yeye bani Afrika. Kwa tuambie ukweli, hao wakienda dirisha kubwa katika msimu mkubwa wasajili watu. Na mwaka huu tumesema CAF tumwambia, hatutaki timu ambayo imekuwa bingwa wa nchi ichukue kikombe iende kwa Christian. Hatutaki nafasi ya pili ndio mashindano ya bingwa. Wanatuchafulia. Wametembea nyota yetu muda mrefu sana hawa jamaa. Sasa ili nyota yetu maana yake itakayobaki juu au wengine baki chini. Kila mtu acheze mziki wake. Timu imekosa Mapinduzi, imekosa ligi kuu, imekosa ngao jamii, imekosa FA. Alafu kimataifa tuwabebe. Msimu huu tunasema tunabeba Azam. Wataki wa sita? Kaka. Nasema mara ya mwisho kaka blaza. Si ndivyo?
Sema kaka, sema kaka.
Nakwambia hivi. Jana mmeona tukio kubwa, si ndio? La Katoto, si ndio? Katoto pale ameenda na mwanasheria ambaye bahati mbaya, si ndio? Kasimama kama kitambulisho cha NIDA.
Unamzungumzia Feisal Feitoto.
Si umeelewa? Hem tukubaliane duniani. Mimi si mwalimu.
Ndio.
Wewe kidogo na wewe amesoma na nyinyi wote mmesoma, si ndio? Yaani hata katika uandishi wenu kuna taaluma kitu moja, sawa? Mimi ni mwalimu, si ndio? Nime special katika somo hili.
History, si ndivyo? Kuna mwalimu ambaye amesoma biolojia, kuna mwalimu ambaye amesoma physics, kuna mtu amesoma physics na master, si ndivyo? Kwa mimi ukiniambia kufundisha physics siwezi kwa sababu sijasomea. Kaka, mtu amesomea mambo ya sheria ya criminal, unaenda kwa mwanasheria, inawezekana kwa brother? Mtu pale anamwambia Fetoto alipo, anaambia analipwa, si ndio? Fetoto hajapewa mshahara, hajapewa signing fees, amepewa, si ndio? Baadaye labda mtetee anaanza kudai mambo ya katiba mpya. Katiba mpya na TFF inahusiana nini? Yaani mwanasheria, hayo ndio matatizo brother. Yaani kuna mwanasheria ambaye amebobea katika makesi ya criminal. Kuna mwanasheria amebobea katika sheria ambazo za watoto. Kuna mwanasheria ambaye amebobea katika mambo ya mahusiano ya ndoa. Duniani ndio iko hivyo brother. Lakini mtu amesomea sheria ambayo ya katiba, anaenda kumuuliza TFF, katiba inahusiana nini na mpira brother? Haya ndio madhara ya wachezaji. Kutafuta nini? Kutafuta watu wa ovyo. Kae katoto brother. Mimi nimwambie kae katoto, si ndio? Alikuwepo Ibrahim Ajibu, aliondoka Yanga kwa nyodo, akapotea. Dante aliondoka hapa akapotea brother. Si umeelewa? Ukiondoka hapa kwa furaha, wananchi wanasema bwana ondoka kwa amani, unafanikiwa. Msuva anatoboa, aliondoka bahati mbaya brother. Ameondoka na Yanga amempigia hivi na amemuombea. Si umeelewa? Bamako sasa tumalizie sasa. Bamako. Waislamu leo wameenda kusali kwa ajili ya kuombea mechi ya Jumatano. Mimi Msabato. Kesho naenda kusali kuja kuombea Yanga mechi ya Bamako. Jumapili wanaenda kusali watu kwa ajili ya mechi ya Bamako. Si umeelewa? Yaani hao watu wote waende Ijumaa, waende Jumamosi, waende Jumapili. Jumatano uchomoke. Yaani hao watu wote waende kusali kwa ajili ya mechi ya Jumatano. Uchomoke, uchomokaje? Ni waambieni ukweli, Bamako wameakanyaga. Yaani tutawachakaza hata tamanika hivi kabisa mtakuona. Nyinyi waandishi msije kasema Yanga si inaonea hizi timu. Hapana. Tutawapa tasulubu kulingana na ubovu wao. Tutawasulubu kwa sababu wanafanya bingwa. Wale umetoka sana na Mwarabu brother. Kiki kimetuma sana. Si Mwarabu apiga goli mbili, umetoka sana na Mwarabu. Kimetuma sana. Hili Bamako tumuoneshe, tumwambie Mwarabu nyinyi ni malofa na hao ni malofa, wanaingia kwenye mfumo. Jumatano hawatatamanika. Tutawachakaza kweli kweli. Na maana tumwambie wananchi Jumatano kiingilio shilingi 3000 ni pesa ya soda. Yaani kama una shilingi 3000, hebu nitafute DM. Mwambie mwalimu sina shilingi 3000, nikusaidie uende ukapata burudani. Kwa sababu ndio mechi kubwa mno. Yaani tunaambia hivi, tunarudia tena mara mwisho. Uwanja wa Mkapa, si ndio? Wa Lupaso ni kadogo brother, tusidanganyane kabisa. Yaani Mungu wangu anaona ni uwanja mdogo brother. Yaani hapa watu wa Mbagala hapa ambao kwa mujibu wa sensa, si ndio? Wapo karibia 800,000 sio na 9 800,000 sio na 89,000 hapa, sio? Wakiamua kwa mmoja wao waende kwa Mkapa tunakanyagana. Dar es Salaam tupo karibia milioni 10 na kitu. Kwa uwanja wa Mkapa ni mdogo. Twende Jumatano kapate burudani. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko hata uhuru wa nchi hii. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko hata chakula. Mechi ya Jumatano ni muhimu kuliko chochote. Na jambo lingine, mama afanya jambo la maana sana kuliko lolote mama. Mama ameweka milioni 5, sio ndogo. Yaani rais wa nchi anasema natoa milioni 5 kwa ajili ya goli moja. Achana ile, inawezekana milioni 5 ikawa ni thamani kubwa kwa Simba, si ndio? Labda viongozi wa Simba na timu yao sina mshahara thamani kubwa. Lakini rais tu akisema bwana nitoa milioni 5 ni hadhi kubwa kwa wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Unafahamu ile thamani ya rais? Lazima tulinde milioni 5, tukiipigania kwa juhudi zetu zote. Tutafanyaje sasa hivi tupate milioni 5? Ndio maana sisi mashabiki, wanachama, wapenzi, twende uwanjani tukajaze wa kaka, mimi nakwambia hivi, tusila kisinda akiona mashabiki tu brother. Wale pale. Si tupo hapa. Nimesema nikimpiga chini goli 5, mko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Natoa milioni chini ya goli ngapi? Brother Isike. Brother David Mavala. Nasema rudia mara mwisho. Chini ya goli ngapi?
5.
Chini ya goli ngapi?
5.
Naweka milioni Imeisha hiyo.
1.
Asante sana.
Nenda nyumbani, nenda.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnalitupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.